Kutoka kaunti za Laikipia na Samburu na ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na wanajeshi wa Uingereza Batuk na ambao walikuwa katika hali ya mazoezi sasa wamerai Mfalme Charles watatu kupitia bunge la kitaifa kukubali ombi lao la kutaka wanajeshi hawa wapewe muda zaidi na ya wa, kunradhi, wapewe muda zaidi wa kufanyia mazoezi yao katika kaunti hizi mbili. Wafanyabiashara hawa wamesema kuwa wanajeshi hawa wamekuwa wakifanya biashara kwa pamoja na wanahofia kwamba wakienda biashara zao huenda zikashuka mno. Wanja Wanjiru na taarifa hii kwa kina.
Wafanyi biashara kutoka kaunti za Laikipia na Samburu na ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na wanajeshi wa Uingereza Batuk na ambao walikuwa katika hali ya mazoezi sasa wamerai Mfalme Charles wa tatu kupitia bunge la kitaifa kukubali ombi lao la kuwataka wanajeshi hawa wapewe muda zaidi na kufanyia mazoezi yao katika kaunti hizi mbili. Wafanyabiashara hao wamesema kuwa wanajeshi hao wamekuwa wakifanya biashara kwa pamoja na wanahofia wakienda biashara zao zitaenda chini kwa sana. Wakiongozwa na mwenyekiti wa wafanyi biashara Degwa Gitonga amesema kuwa wanajeshi hao wamekuwa wakifanya biashara kwa pamoja na kupata faida ya shilingi bilioni 3 kwa kila mwaka.
Parliament iliuliza tuandike barua ya kupinga ama kuunga mkono kama memorandum na petitions ya Defense Cooperation Agreement, na tuliandika kwa the clerk na tukasema tukapeana sababu ambazo tunataka British Army endelee kukaa hapa Kenya, na tunaomba ati venye tunasikia mfalme anakuja ama king asaini hiyo agreement haraka haraka. Tunataka waendelee kukaa hapa ndio biashara za Laikipia, biashara za Nanyuki ziendelee kunawiri.
Wamesema kuwa biashara mbalimbali zimekuwa zikinoga kama kukodi bidhaa za kufanyia mazoezi, kuajiri watu kazi na vilevile kupiga jeki maendeleo katika shule na hospitali.
Wakati Batuku ambayo kwa sababu ukuja training let's say mara tatu ama mara nne kwa mwaka, wakati wameenda likizo kwao wakijiunganisha kuja kufanya exercise next, huwa tunaumia sana kwa sababu hizi duka zote ziko hapa zaidi ya kirio 300, hizo huwa tuna rent, tunalipa pesa.
Hali kadhalika wametaka wale ambao wamekuwa na mzozo na wanajeshi hawa kutumia njia mbadala zinazofaa katika kusuluhisha matatizo haya.
Endelea kupitia kwa watoto wangu kusomesa, wengine wako secondary na wengine wako primary, ambaye ni shule inaitwa TB, ambaye hao British wamejengea hao madarasa, na mimi nafurahia sana juu hata watoto wetu nimeona wako vizuri, kama watoto wangu wako vizuri kwa ajili ya kusapotiwa na hao British. Kwa hivyo ile kitu ningependelea ama ningeonelea ni upande ya serikali kuu ingilie kwa hiyo mambo ambaye watu ambaye wanajaribu kuharibu na mpango ya British hapa ama usaidizi ya British hapa, au watu wachukuliwe hatua wapelekwe prison, wakae huko prison ili wawachane na mambo ya kutusumbua hapa.
Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Wanja Wanjiru.
Na tuna